Nataka kuzungumzia jambo la msingi sana, nguvu ya rohoni. Nataka kuzungumzia swala la nguvu ya nini? Ya rohoni. Ili kusudi mtu afanikiwe, ili kusudi mtu aendelee, anahitaji kuwa na nguvu. Roho ikiwa na nguvu, mwili utaonekana una mafanikio. Lakini kama roho haina nguvu, mwili haufai kitu. Utaelekea mahala ambapo roho inaelekea. Na ndio maana Biblia imesema kwamba mkiufata mwili mwataka kufa. Mkiufata mwili mwataka kufanya nini? Kufa. Kwa sababu matendo ya mwili siku zote yanataka kutenda dhambi. Na ili kusudi ufanikiwe, lazima uwekeze kuhakikisha kwamba roho yako inakuwa na nguvu. Ninazungumza na mtu siku ya leo. Kuna watu ambao wanakuwa na wasiwasi katika maisha yao, wanakuwa na mashaka, wanakuwa na woga. Unaogopa aidha kitu chochote kimekuzunguka au chochote kitatokea, aidha katika maisha yako, aidha kwa watoto wako, aidha kwa jambo lolote. Maana yake ni nini? Ndani ya roho yako hapana nini? Hapana nguvu. Umerudi kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Kwa mtu yoyote mwenye nguvu rohoni atamuiga Yesu Kristo alipokuwa ndani ya boti ambapo machafuko yametokea, hakuweza kuchanganyikiwa, bali alikuwa amelala kwenye mto. Pamoja na mawimbi amelala kwenye mto, maana alikuwa akiyatazama mambo kutoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu siku ya leo hapa. Ninazungumza na mtu siku ya leo hapa. Na ndio maana ninamwomba Mungu akutengeneze rohoni ili kusudi utulie, uweze kuyamiliki mambo yako kutoka rohoni, uweze kuelekeza mwelekeo wa maisha yako kutoka rohoni. Unaweza ukasema neno na likatukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana usiku wakati nimetoka kazini, nadhani ilikuwa ni mida ya saa 5 saa 6. Mida ya saa 5 saa 6 nikaona mama yangu ananipigia simu. Nikasema leo mama kwa nini ananipigia simu saa 6? Lakini nikasema okay, vyovyote vile wacha nipokee simu. Nikasema nina mtoto wa kaka yako hapa yuko mimba na sasa ni wiki 40 ngapi? Mimi sijui hata wiki kuna 40, mimi nimejua jana. Sio, lakini wiki 40 ngapi? Unajua wiki 42 almost ni miezi 10 na nusu. Nikachukua simu nikafanya mahesabu ni miezi 10 na amekuja hapa hawezi kujifungua. Kaletwa na mtu usiku. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Lakini mwambie rafiki yako nguvu rohoni. Ukiwa na nguvu rohoni utakuwa na ufunuo wa maombi pia. Hatuombi tu kwa kukariri kariri. Kuna maombi ya wakati na saa. Kuna maombi ya wakati na saa. Lakini maombi hayo lazima yaendaye na sheria ya rohoni. Yule alikuwa hawezi kuzaa kwa sababu kuna sheria ya rohoni inataka kuharibu kiumbe au inataka kuchukua maisha ya mtoto na ya kwake. Kuna mtu ananielewa? Lakini maana sheria ya rohoni, mtoto ni miezi 9 lazima atoke tumboni. Hiyo ni sheria. Ina maana kabla ya kuomba umeambiwa jambo hilo, usikurupuke ukaanza kukemea pepo, achilia mimba. No, no, no. Nikakaa kama sekunde 10, nikamwambia mama, mpe simu huyo mwenye mimba. Anasema baba mdogo, nina shida. Wiki 42 hata madokta wamesema kwamba kuzaa siwezi kuzaa kwa njia ya nini? Ya kawaida. Nikasema madokta wamesema, lakini sheria ya rohoni inasemaje? Kwa Mungu hakuna lisilo. Nikamwambia shika tumbo, nikamwambia ewe mtoto, sikumwambia yeye. Nikasema ewe mtoto, wakati wako wa kukaa tumboni umekwisha na utoke. Oh, haleluya. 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 Nikamwambia ndani ya siku 3 kuanzia sasa utakuwa na mtoto. Nimelala, nimeamka asubuhi, nasikia simu kiririri. Kiririri. Nani? Yule mwenye mimba ananiambia nimejifungua. Yule mwenye mimba amefanya nini?
Yaani nilipoifuata ile sheria ya rohoni kwamba sheria yako mtoto kukaa tumboni ni miezi 9, uko tumboni kinyume cha sheria ya rohoni, ondoka ndani ya tumbo. Akaniambia saa 4 uchungu uliwaka kama moto. Haleluya! Ninatumia sheria ya rohoni, nasema yale yote ambayo yalikuwa hayajaonekana kwenye maisha yako, yale yote ambayo yalitakiwa kuzaliwa kwenye maisha yako hayajazaliwa, ninaamuru sheria ya rohoni ikayaachilie kwa jina la Yesu Kristo. Mafanikio yako yakazaliwe kwa jina la Yesu. Afya yako ikazaliwe kwa jina la Yesu. Ninaongea na mtu, sheria ya rohoni. Ninazungumza na mtu hapa. Mimi sijaja kumburudisha mtu hapa, niko kwenye kazi. Nasema kama umekuja kuangalia waimbaji, niko kwenye kazi. Hata kama umekuja kumwangalia prophet, niko kazini. Lazima kijiko kikupitie kwa jina la Yesu. Lazima baraka itembee kwako. Lazima mafanikio yaingie kwako. Lazima wachawi wakuachie kwa jina la Yesu. Lazima waganga waondoke kwako. Ninaamuru leo na ninatangaza uhuru kwa kila mmoja aliyesimama hapa kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutembelee. Kuna mwanamke alitokwa damu kwa muda gani? Wanaosoma Biblia. Kwa muda gani? Miaka 10 na ngapi? Miaka 12. Inasema kwamba alitibiwa mpaka fedha zikafanya nini? Zikaisha. Kwa sababu gani? Alikuwa anatafuta suluhisho katika mwili na si kutoka rohoni. Alitumia fedha mpaka zikafanya nini? Zikaisha. Kwa sababu tatizo lolote la rohoni lazima lishughulikiwe kutoka rohoni. Ninazungumza na mtu, ninazungumza na familia hapa, ninazungumza na mtu hapa. Nilikwambia mwezi wa 9 ni mwezi wa mabadiliko, utanielewa. Bado sijasahau. Bado sijasahau. Nilikwambia mwezi wa 9 ni wa mabadiliko. Nisikilize vizuri. Alikuwa anatafuta suluhisho kutoka kwenye akili. Alikuwa anapigana vita, anapanga vita kwa akili. Na Biblia inasema kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama. Hatushindani na wanadamu, hatushindani na mwili. Hata kama pepo anaonekana ndani ya mtu, tunamfuata pale alipo. Tunataka kumdisconnect kutoka kwa mtu asilete madhara kwako katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Yule mwanamke akapata akili akasema, baada ya kusikia Yesu akasema, nikigusa pindo lake tu. Amejaribu kwa kila aina ya njia, imeshindikana. Akasema nao nimesarenda. I have no option, kwa sababu pesa sina, ya kununua dawa sina, tatizo bado lipo. Akasema baada ya kusikia habari ya Yesu akasema, kama watu wanapona, mimi nisogee nikaguse pindo lake. Na ukisoma kwenye Biblia inasema kwamba alipogusa pindo, Yesu akasema, ni nani amenigusa? Maana ninasikia nguvu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Akasema, ni nani amenigusa? Maana mguso nilioguswa sio wa mwili, ni mtu amedhamiria kutoka ndani, roho yake imekubaliana na inachoenda kutenda. Alipogusa, nguvu za rohoni zikamtoka, mpaka Yesu akajua kuna nguvu zikamtoka, na mara damu ikakauka. Maana yake pepo liliondoka, lile pepo lililokuwa limekaa kwenye mayai ya uzazi likaondoka kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpaka Yesu akajua kwamba kuna nguvu imemtoka. Ninakuhakikishia kuna nguvu ya Yesu inatoka siku ya leo, inaingia ndani yako, inaingia kwenye biashara yako, inaingia kwa watoto wako. Ninaona mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, wachawi wanaondoka, waganga wanaondoka, umaskini unaondoka, magonjwa yanaondoka, laana inaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ikasema nguvu zimenitoka. Huwezi kuzichukua nguvu za Yesu Kristo kwa akili. You will never have access of the power of the Holy Ghost by using your mental.
Hallelujah. Ni lazima ujiconnect rohoni, lazima uachane na mwili, uanze kuyaona mambo katika ulimwengu wa roho. Chochote utakachogusa una release the power of the Holy Ghost. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikiondoka, ndio Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu. Ukiwa na Mungu wewe ni majority, hauhitaji mtu yoyote, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu akawaguse watu rohoni siku ya leo. Ninaomba Mungu akakuandae rohoni leo. Ninaomba Mungu akakupe nguvu ya rohoni leo. Ikiwa kuna maneno yamezungumzwa kwa sababu ya kuchosha nafsi yako, kwa sababu ninaona kuna mtu nafsi imechoka, kuna mtu nafsi imechoka, hata maombi husikii kuomba. Uko hapa siku ya leo, ninakuhakikishia ukiondoka hapa hata kufunga utafunga. Ukiondoka hapa hata maombi ya kufunga utafunga, maana ninaachilia nguvu ndani ya nafsi yako, maana kuna nguvu ndani ya nafsi yako siku ya leo. Utayaangalia mambo katika mambo ambayo sio ya kawaida. Kuna mtu huko hapa umechoka. Sijui kwa nini nasema hivi. Kuna mtu nafsini umechoka. Huna mwendo. Huna mwendo. Na nazungumza leo utaondoka na nguvu. Sijui kuna mtu unaondoka na nguvu maana nafsi yako imefanya nini? Imechoka. Unatumia nguvu za mwili, unajikuta nafsi imefanya nini? Hebu pokea neema hii. Pokea neema hii katika nafsi yako. Nasema leo ni mwanzo mpya katika jina la Yesu. Inasema Yesu akasema nguvu, na watu wakasema, Bwana Yesu, mbona watu wengi wamekuzunguka wanakugusa? Hapa utajua ni nani amekugusa hapa. Unajua mguso wa rohoni ni tofauti na wa mwilini. Na kuhakikishia, kama uko rohoni, na kuhakikishia utasema neno, utawaambia watu wasimame pale, watasimama hata kwa miaka miwili watasogea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatamka neno katika familia yako, familia yako itakuwa salama. Utaita baraka itakuja. Hata wakamata nyota wataungua, maana nyota yako itakuwa ni ya nyuklia, haizimiki kwa jina la Yesu Kristo. Watajaribu kuizima ndo inawaka, kila wakimwaga maji ndo inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasema katika kitabu cha Kutoka, kulikuwa na mvua ya mawe imechanganyikana na moto. Mawe, mvua na moto vinawaka na moto haukuzimika. Ndivyo utakavyokuwa, hawatakuzima. Hakuna mvua itakuzima, hakuna chochote kitakuzima, hakuna chochote kitakuzimisha. Kama pana mvua, pana mawe, na moto wako utaendelea kuwaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu ananielewa? Kama ulikuja hapa kwa sababu ya kujaribu, andika tarehe ya leo, na Jumapili ijayo utatoa ushuhuda kwamba nguvu niliyopata leo si ya kawaida. Ninakuhakikishia kuna watu watatoa ushuhuda kwamba hata maombi yamerudi. Nasema kuna mtu huwezi kuomba leo, unaenda kuomba leo, hautalala bila kuomba. Ninakuhakikishia leo hautalala bila kuomba. Shandorabokaya terebobonda shandokaya terebobonda mandokayata rebo kapayata. Nisikilize vizuri. Ninaachilia neema katika nafsi yako, neema katika roho yako. Siongelei mwili, kwa sababu Biblia inasema kwamba roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu, kwa sababu roho anakaa ndani yenu, ataihuisha na mili yenu iliyo katika hali ya kufa. Ayayaya. Ata roho yeye ndo anafanya, huombi, yeye anaanza kurekebisha, anatoa spare. Kama figo ilikuwa na shida anapachika nyingine, kama ini ilikuwa na shida anaweka jingine, kama yani anarekebisha yeye. Ninasema kwa jina la Yesu, pokea neema hii siku ya leo. Nasema pokea neema siku ya leo, pokea nguvu ya rohoni kwa jina la Yesu. Ninakuja kinyume na kila uchawi na kila maneno ya laana yaliyoshika kuchukua nguvu, kunyonya nguvu. Maana kuna mapepo ya kunyonya nguvu, yakiingia yananyonya nguvu, unajikuta unachoka. Leo hii nimeweka mpaka kati yako na mapepo, nimeweka mpaka kati yako na wachawi, nimeweka mpaka katikati yako na maneno ya laana.
Hautapungukiwa nguvu kuanzia leo. Zaidi nguvu zitaongezeka katika jina la Yesu. Zaidi mafanikio yataongezeka katika jina la Yesu. Zaidi uzima utaongezeka katika jina la Yesu. Orebokaya tarabobonda mandokasaya. Kuna watu wamechoka. Ninakuhakikishia leo, hata kama walikuzika kwa makaburi, wao sasa hivi wanakufukua wenyewe. Mimi sihitaji, nasema wanakufukua wao. Kama walikuficha, kuna watu kama walikuficha, nasema leo wanakuleta wao mbele ya madhabahu, wanasema tumekufukuza kama walivyowafukuza wana wa Israeli. Farao aliwafukuza, mapigo yalivyoongezeka aliwafukuza. Ninaona wanakufukuza kwa jina la Yesu. Ninaona ukoo wako unaachiliwa kwa oh, ya. Kila mtu aliyeko hapa leo unaondoka na nguvu mpya. Ninaachilia neno la uzima, nasema unaondoka na nguvu mpya. Hata kama ulikuwa unahisi kufa, hiyo dalili ya mauti hutaisikia tena. Ulikuwa unahisi kufilisika, dalili ya kufilisika hutaisikia tena. Ulikuwa umekata tamaa, unaondoka na nguvu mpya, sio kwa nguvu yako, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho wa Mungu alishuka kwa Sauli na Sauli akageuzwa kuwa mtu mwingine. Ninaona kuna mtu unageuzwa kuwa mtu mwingine, mtu yule yule lakini unakuwa mwingine, jina lile lile lakini lina maana nyingine, ndoa ile ile lakini inakuwa nyingine, biashara ile ile inakuwa nyingine. Oya kapaya terebobonda mando kaya ndorobonda. Aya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 . Ninaamuru baraka ikufate kwa jina la Yesu. Ninaamuru baraka ikufate kwa jina la Yesu. Ninaamuru baraka ikufate kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno. Sikiliza vitu vitatu. Cha kwanza, uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea kuongezeka nguvu. Oh. Hapa Biblia haisemi nguvu ya mwilini, inasemea nguvu ya roho. Asema na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Unaweza ukaongezeka kiumri, ukaongezeka kivyovyote, lakini ndani ya roho ukawa huna nguvu. Lakini ukiwa na nguvu rohoni, haijalishi maadui waliokuzunguka, haijalishi wachawi waliokuzunguka, haijalishi wambea, ukiwa na roho, ukiwa na nguvu rohoni, utaendelea kuongezeka katikati ya adui zako. Wataendelea kukuona unaongezeka katikati yao. Wataendelea kukuona unanawiri katikati yao. Wataendelea kuona unaongezeka katikati yao. Huhitaji kuona maadui wakiondolewa katikati yako. Unahitaji nguvu ili kusudi uongezeke katikati yao. Unahitaji kutajirika katikati yao. Unahitaji kupona katikati ya wachawi. Unahitaji orebokaya tarabobonda. Bwana Yesu asifiwe. Wanaongezeka wakiwa chini ya utumwa, tena wameijaza nchi kwa sababu ya nguvu ya rohoni. My friend, huhitaji maadui waondolee katikati yako. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu uongezeke katikati ya adui zako. Mungu akuandalie meza mbele ya adui zako, ule na kunywa mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya rohoni, pokea nguvu ya rohoni, pokea neema ya rohoni kwa jina la Yesu. Pokea upako, pokea mafuta ya rohoni katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Shandarabobonda mandukayata rebokayata. Hiyo ndo message yangu siku ya leo. Nimemaliza kuhubiri, sina muda mwingi. Nasema leo nakuombea upokee nguvu ya rohoni katika jina la Yesu. Kama kuna nguvu yoyote ya rohoni iliyoshikamana na wewe imekuzuia, leo lazima iondoke kwa jina la Yesu. Kama kuna majini, kama kuna wachawi, kama kuna watu wamechukua jina la bibi yako, jina la mama yako, jina la ndugu yako wakakuweka mahala, leo wanakuachia. Nina uhakika 100% leo wanakuachia.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, Kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.